One thing that you gotta love and admire about our president is that he's always scheming. He's always onto something and anakwanga very very unpredictable. Huyo jamaa anakwanga amemaster zile laws za power, kuwa unpredictable. So unacheki day fulani last year tukiwa tumechill, Bazenga alitokelezea side za Ichaweri, akaenda akapiga meeting na Uhunye. Kwanza hiyo meeting ni unpredictable, like well eventually inge happen, but hakuna mtu mwenye alikuwa nadhani that inaweza happen considering vile walikuanga at each other kwa ile election ingine. Na kwa hiyo meeting wakicut madeals zao jioni, of course kile walikuwa wameenda kufanya, Uhunye alimpatia maboys wake wenye wanataka waingie kwa power, na kuna mmoja mwenye jina yake ni kama wasee hawakuipata hiyo time ama ni aje, aitwa Maina Njenga. Na unajua Maina Njenga ni very very popular hapa hivi Mt.Kenya. Hata apart from yeye na Riggy G, hakuna leader mwingine hapa hivi Mt.Kenya mwenye anaweza organize event na ikuje ishoni hiyo design. Hata hao wote wenye unaona huko hivi wakizunguka, akina huyu MP wa Mathira, wote hakuna mwenye anaweza organize event ifike hiyo side. So wakati Maina Njenga na Zakayo walibonga, or rather na Ruto walibonga, sasa ni unajua ile deal wanapiga ni yeye anafaa kuincrease popularity ya Ruto huku hivi Mt.Kenya, na si waka organize event ingine ilikuanga Sato hapo side za Nyeri. Na unaweza shangaa mbona organize hii kitu Nyeri. Unajua kuna mtaa mingi wanaweza enda, wangeenda Murang'a, wangekuja pia hata wangeweza enda Nax, wangeweza enda hata Nanyuki, but mbona Nyeri? Juu ni very significant, juu hiyo ndio mtaa ya Gachagua. Na Maina Njenga kupiga hiyo shughuli kwa hivyo alikuwa anataka kumuonyesha yani sikutambui na naweza kudisorient hata from huku hivi mtaani kwenu. But sasa unajua kitu moja yenye nimekuwa nikiona ni constant na wasee wa Mt.Kenya ni washa make decision, na decision yao ni aturudi, hata utuletee mtu anakaa aje, hata mtu anafanana namna gani, sisi hatutaki kurudi. Itakuwa very interesting bana kuwatch hii story vile ita turn out. Juu so unajua pia Maina Njenga ako na interest zake tu, lazima ikuwe interest zili align ndio akakubali hiyo mradi ya kufanya kazi na Ruto, lazima ikuwe yeye anaangalia nini. Na ukiangalia angalia tu hivi pole pole utakuja kuona kitu anataka, lazima you read between the lines. But sasa Gachagua ni yeye akitoa chama yake Januari itakuwa aje? Juu unajua saa meeting next yenye Gachagua ataenda kubonga ama place ataenda kufanya press conference, lazima ataulizwa anafikiriaje kuhusu Maina Njenga. Unajua Gachagua atamdismiss tu bado vile alikuwa anamdismissingi akiwa in power. Ama Gachagua juu ana preach mambo ya unity, ataacha as in atakosa kuongea mbaya na amshikilie washikane, ama itakuwa ni aje bana? Hii test ya 2027 itakuwa very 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 interesting, juu unajua siku moja inaamka hivi vitu mingi zina happen, zingine zina happen hivi. Acha si tufuatilie. Kitu ya maana kwetu sisi ni kuwa tu na voters card. Hiyo tu ndio kitu important kwetu.